Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Mchezo unaendelea katika uwanja wa KMC pale Kinondoni, kati ya Yanga ama Young Africans dhidi ya Mashujaa. Tayari Prince Mpumelelo Dube mnamo dakika ya 7 amekwisha kuiandikia bao la uongozi klabu yake Young Africans akipokea pasi safi kabisa kutoka kwa Pacome Zouzoua, akaiweka kimiani. Hivyo Prince Mpumelelo Dube ameweza kufunguka sasa kwanza kupachika mabao ndani ya klabu ya Young Africans, ikiwa tayari ameweza kupachika bao la uongozi dhidi ya timu ya Mashujaa katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League, mchezo ambao unaendelea hivi sasa katika uwanja wa KMC, uwanja wa manispaa ya Kinondoni. Mtazamaji wa Mnyasa Media, ikumbuke kwamba Young Africans imepitia changamoto kubwa, naweza kusema kwa maana ya kupoteza mechi mbili mfululizo katika ligi kuu ya NBC Premier League, lakini vile vile imepoteza katika klabu bingwa kwa maana ya kombe la CAF Champions League, ikipoteza mechi mbili mfululizo, lakini ikiweza kutoa sare katika mechi hiyo ya makundi ya kundi la mabingwa barani Afrika dhidi ya TP Mazembe. Lakini leo wanarejea mchezoni wakiwa na Mashujaa katika ligi kuu ya NBC Premier League, na tunaona tayari Prince Mpumelelo Dube ameweza kupachika bao la uongozi ndani ya dimba la KMC dhidi ya Mashujaa. Je, mtazamaji wa Mnyasa Media, unafikiri leo Yanga anaweza akapata alama tatu mbele ya Mashujaa? Mashujaa nao wakiwa wanajitafuta, wanapambana kupeleka mashambulizi kwa timu ya Young Africans, pengine wanaweza wakaweka msawazo sawa ama kuweka bao la ushindi dhidi ya Young Africans, japo ni ngumu kweli kweli, kwa maana Young Africans ndio mwenyeji wa mchezo. Mtazamaji wa Mnyasa Media, basi dondosha hapo comment yako tuambie nani leo anaibuka na alama tatu kati ya Young Africans ama Mashujaa katika uwanja wa KMC, uwanja wa manispaa ya Kinondoni, katika dimba lile la KMC. Usisahau mtazamaji wa Mnyasa Media kubonyeza neno subscribe. Tayari Yanga wako mbele, goli la Prince Mpumelelo Dube ambalo amelipachika katika dakika ya 7. Usisahau kubonyeza neno subscribe.
Ah, kaka samani.
Bila samani.
Habari ya saizi?
Safi kwema.
Ah, salama aisee. Samani, nimekuja Dar es Salaam hapa nauliza sehemu ya kulala.
Na sehemu ya kulala, sehemu ya kulala kupumzika.
Eh. Sehemu ya kupumzika pamoja na kulala ndugu.
Kama Mungu kakuongozamo, kwa sababu hapa ndipo kuna hoteli nzuri ya kulala na kupumzika.
Ndio. Inaitwaje hiyo hoteli?
Hoteli panaitwa kwa Ndeka.
Ah, Ndeka Hoteli.
Inaitwa Ndeka Hoteli. Ndeka Hoteli ni sehemu nzuri ya kupumzika kabisa.
Ah, pana haja ya kwenda na bodaboda?
Hakuna haja kuna kama Mungu kakuongoza ni hapo tu mbele.
Kumbe jirani tu hapo.
Hapo hapo Ndeka Hoteli unalala, yani hapo ni sehemu ya kupumzika vizuri.
Ndio.
Kwanza utembee kwa ngazi kwenda juu.
Ndio.
Hautembeage kwa ngazi.
Unatembea na lift.
Una lift mpaka juu. Kuna lift ya
Aisee, hiyo ndio sema mnayependa aisee, sema ninayependa.
Na hapo kwa Ndeka bwana, vimaji vya kuoga ni vya moto moto kidogo.
Eh. Ndio, ndio.
Chai ya maziwa asubuhi.
Huduma nao zao ni nzuri.
Twende tu hapo, sio mbali sana mno.
Huduma zao ni nzuri.
Yaani huduma ni nzuri sana kwa Ndeka hapo hoteli.
Kweli eh?